Nyumbani kwanza.
Makofi mengi tafadhali. Asante Mheshimiwa Rais, baada ya kutupatia utezetu utulivu wa madaktari wetu.
Karibu na Mheshimiwa Rais katika nyumba zetu hizi za wafanyakazi. Hii ni sampuli ya nyumba yenye chumba kimoja maarufu tunaita studio, ambayo ni self contained pamoja na sehemu ya kupikia kwa mfanyakazi ambaye atakuwa hana familia. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Wizara inaweza ika outsource mtu ambaye anaweza kuja kuhudumia hapa mahitaji ya chakula. Karibu sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, umetuagiza hospitali ya Mkoani iwekwe MRI machine na fedha za kufanya kazi hizi umeshatupa. Tunaamini kwamba baada ya miezi miwili Abdalla Mzee Hospital kutakuwa na MRI service. Haina haja tena kumpeleka mgonjwa Unguja kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi kwa MRI.
ICU ile pale Dr. Mwinyi anajenga, na hospitali tatu mpya zote zina ICU. For number of years tumeishi Pemba kutoa matibabu, hakuna hospitali na ICU. Nani kama Dr. Mwinyi?
Hakuna jambo kubwa katika nchi yoyote zaidi ya amani na utulivu. Mengine yote hayatoweza kufanyika kama hakuna amani na utulivu. Ingekuwa vizuri kwetu sisi wanasiasa tukazungumza jinsi gani tutafanya kuwasaidia wananchi wetu, tushindane katika kuleta maendeleo ya afya, ya elimu, ya maji, ya barabara, ya uwezeshaji wananchi. Hayo ndio ya kuzungumza, tushindane katika hayo. Leo kama mimi nimejenga hospitali za wilaya zote, wewe sema utajenga kitu chengine kikubwa zaidi. Lakini badala yake tusianze kuzungumza kufarakanisha watu, kuleta ubishi na ugomvi ndani ya nchi, hatutotoka salama. Ombi langu kwa wananchi, amani na utulivu. Hilo tunaelekea sasa kwenye uchaguzi. Historia tunaijua. Leo tumekabidhiwa na kufungua nyumba hizi za hospitali ya Abdallah Mzee. Kipindi kifupi kijacho tutaweka mawe ya msingi katika ujenzi wa nyumba nyingine za wafanyakazi katika hospitali za wilaya, ikiwemo hospitali ya Kinyasini ya wilaya ya Wete, hospitali ya Vitongoji kwa wilaya ya Chake Chake na hospitali ya Micheweni kwa upande wa kisiwa cha Pemba. Kwa upande wa Unguja tunajenga nyumba za wafanyakazi katika hospitali ya Kitogani wilaya ya Kusini, hospitali ya Mwera Pongwe wilaya ya Kati na hospitali ya Pangatupu kwa wilaya ya Kaskazini B Unguja. Ujenzi wa nyumba hizo hivi sasa unaendelea na matarajio yangu miradi hiyo nayo itakamilika kwa wakati uliopangwa. Baada ya kukamilika miradi hii, tutakuwa tumeondoa kwa kiasi kikubwa tatizo la kukosekana kwa makazi ya watumishi wa afya kunakosababisha kuzorota kwa utoaji wa huduma kwa wakati katika hospitali zetu.